Michezo, tuko hapa na Hamisi Kabwe baada ya rasmi sasa kutamatika kwa msimu 2025 2026 ukitamatishwa na mnyama Simba kuweza kubeba kombe la CRDB na Young Africans kubeba kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wote wamegawana makombe, lakini kubwa zaidi weekend hii imekuwa ya moto sana, paredi za pande zote mbili. Jumamosi paredi ya Young Africans, lakini Jumapili paredi ya Simba. Mnyama Simba hapo jana mashabiki wamejitokeza kwa wingi zaidi baada ya kuwa na ukame wa takriban misimu minne mfululizo bila kuwa na kombe hata moja. Tukizungumzia haya makombe makubwa CRDB pamoja na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini hapo jana ni kama kuna ujumbe wameweza kuutuma baada ya kutapakaa maeneo yote ya Dar es Salaam kwenye paredi yao. Kwema kaka?
Kwema Salome, mzima?
Mzima, uko vizuri?
Nahitaji kuwa vizuri tu. Roho itaniuma hapa katikati, ujue ligi kuu Tanzania bara da inasimama ujue.
Inasimama.
Ndio ligi yetu hivyo, vituko vituko vyake na nini, mambo ni mengi maneno, lakini ndio ligi yetu hiyo, tunaipenda wenyewe.
Mapumziko lazima.
Fanyeje, mapumziko lazima, lakini ndio hivyo tutaimisi. Tutaimisi sana ligi yetu kiukweli. Ndio hivyo tunaipenda, vituko vituko vile, mara nini mara hivi. Asa, mara tumetukana wengine. Jamani, kazi tamisi vingi kiukweli.
Utamisi vingi.
Ligi ngumu sana hii. Nchi ngumu hii. Sio mbaya, lakini ngoja tusubirie.
Tutakuja kwenye mambo ya usajili. Watu wanajenga timu, wanaboresha vikosi wengine.
Usajili. Kwa mfano kama Yanga wametangaza kabisa kwamba wanatengeneza timu, wanajenga timu. Sasa hapa ndo nikikumbuka, nilipokuwa jamani hao. Bana, hii timu hii unaiona hapa inaenda kubadilika. Nilikuwa natukanwa sana. Lakini wanaenda kuacha karibia wachezaji 10. Hapo ndo utajua shughuli yake ipoje hapo.
Imagine.
Yaani kwa kifupi, msimu ujao watu wa Yanga wategemee timu mpya.
New team, hayo tutayazungumza kwa upana zaidi. Kubwa twende kwenye hili tu tazame wekundu wa Msimbazi Simba na taswira ya ujumbe mzito kutoka kwa mashabiki wa Simba. Ukame wa kutokuwa na makombe kwa takriban misimu minne mfululizo, wamekuja kubeba kombe la CRDB msimu huu, lakini mambo walio taarifa imetoka baada ya mechi yao na kubeba ubingwa kwamba kesho tutakuwa na paredi. Mwitikio ule mkubwa Kabwe umetuma ujumbe gani? Kwanza uliutarajia wewe?
Arosto. Ile sikuitegemea, ile ni arosto. Ana Simba wale kana wamepania. Yaani ile ilikuwa ni kupania kwa sababu ujue walikuwa wanaumia sana. Kwa sababu katika miaka mitano yote hii Young Africans wanapita pale Msimbazi wanawatania. Ile wameweka rohoni ujue, afu kila mkiangalia nyinyi kila mkitafuta ubingwa huu hamuupati.
Amepata.
Wanapita nayo yote. Ile lazima arosto iwe kubwa. Lazima wawe na hamu na shauku ya kutaka kuchukua taji kubwa, si vizuri. Kwa hiyo mimi nilielewa ule wingi wote, na wenyewe walikuwa wanataka walipize. Yaani ile ilikuwa ni kutaka kulipiza tu, waonyeshe sio nyinyi tu. Sasa fikiria lile ndo kombe tu la TFF.
Kisasi ni haki
Ile ndo kombe?
la TFF
Sasa hapo bado ligi kuu Tanzania bara. Hapo bado ligi kuu Tanzania bara.
Tanzania bara.
Bora. Yaani uhalisia ni kwamba mimi ninachokiamini ni kwamba siku ambapo watakapochukua ligi kuu Tanzania bara, kile ambacho walichokiona pale ni kidogo.
Siku akichukua
Ligi kuu Tanzania bara Simba, kile ambacho walichokiona pale ni kidogo, kwa sababu fikiria pale ndo hawajaita matawi yao sijui ya mikoani wapi wapi, ndio vile. Hawajaiandaa, kulikuwa hakuna wasanii, ndio vile. Sasa fikiria wamerudisha utawala wao ule wa kuchukua mataji labda yote, afu labda wameshampasua Yanga. Can you imagine inakuweje kweje? Kwa hiyo ile ilikuwa ni arosto. Arosto ya kukosa ubingwa, ndio maana unauona ule wingi yote ule na shangwe zote, arosto watu walikuwa wanatamani, yani nyinyi mlivyotunyosha tukubali. Ndio ile sasa unaona imetokea vile. Kwa kwangu mimi niliwaelewa kwa sababu bwana asikwambie mtu, hakuna mtu ambaye anafurahia kutaniwa. Na mchezo wa mpira wa miguu furaha yake na kero yake ni kutania na kutaniwa. Si unaona vizuri? Na ndio furaha yake hiyo. Kwa hiyo mimi ninapokutania wewe Salome, Unaponuna mimi kwangu burudani, najisikia raha unapoumia. Unaponitania mimi wewe unafurahia, unaona ni burudani kabisa. Ndio ladha ya mpira wa miguu. Kwa sababu shabiki hapati fedha. Shabiki sio, yani ni wachache.
Wengi wanataka furaha tu.
Majority wengi ambao unaona wanapenda, wanataka tu furaha, ni burudani. Kwa mfano kama mimi napenda mpira, mimi kuna muda silali naangalia baadhi ya mechi ambazo mtu mwingine hawezi kuangalia. Kwa mfano mimi kuna muda naweka bando la internet kwa ajili ya kufuatilia ligi kuu za Uarabuni, ligi ya Misri na ligi ya Morocco zinaonyeshwa YouTube. Sio vizuri eh? Kwa sababu mimi nina passion na mchezo wa mpira wa miguu. Nanunua bando, yani nanunua GB 10 kwa sababu ya kufuatilia tu hiyo ligi. Hizo ligi zote mbili. Sio vizuri? Sasa hiyo kwangu mimi fikiria, natoa hela, nanunua hizo GB, nanunua mabando. Sio kwamba naingiza hela yoyote.
Au ingizie hela.
Lakini kwa sababu napenda tangia niko mdogo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa furaha yani ya Simba kuona kwamba wanawatania Watanzania wa jadi Young Africans. Wanalipiza lile paredi kuwaonyesha kwamba hata na sisi tunaweza, kuwaonyesha kwamba na sisi tunaweza tukawatania, kuonyesha kwamba walikuwa wanaumia kiasi gani. Mwisho wa siku ndio maana unaona ule wingi, unaona namna ambavyo walivyoitokeza, lakini pia lilifana, paredi lilifana.
Na ukiangalia watu wengi hawakutarajia kwamba ubingwa wa CRDB utafanyiwa paredi kwa sababu haijawahi kutokea.
Hey, sasa hiyo ndio arosto hiyo. Arosto. Babu hiyo arosto hiyo hata ukikosa kuna muda hiyo hata ukikosa hata kile ambacho unachokihitaji. Yaani unasema yani ndio ile Simba akikosa nyama anakula hadi
Anakula majani.
mpaka majani. Ile arosto ile kwamba oya tumepania, alafu mataji mawili ujue. Alafu ujue unajua ilinoga zaidi kwa sababu na yalikuwa mataji yanamzuka yale mawili kwa sababu umemfunga mtani, alafu umemfunga Azam. Alafu Azam huyo huyo
Milioni mingi.
milioni mingi.
Kumbe ilikuwa na ladha yake.
Na ndio maana unaona hata hamasa ilikuwa kubwa. Fikiria, yani umemfunga mtani, mtani hajakufunga, ukachukua kombe, alafu umemfunga Azam milio mingi.
Ukachukua kombe.
Tuongee ukweli, hata kama ni wewe, kuna eneo lazima utaenjoy tu. Yaani utaenjoy. Kwa hiyo enjoyment ilikuwa ni kubwa kwa sababu ya mazingira kama hayo. Na unawaelewa hata kama ni CRDB, lakini kumbuka ni kombe la pili kwa ukubwa Tanzania. Tatu mara nne mfululizo Young Africans wamelichukua. Nne Young Africans wamechukua ubingwa mara tano, alafu wamepita na yale makombe matano Msimbazi. Hata kama ungekuwa wewe usingefanya paredi. Alafu sita Irizar imetua.
Pia nikuongelea hilo.
Wewe, ili kuwaonyesha sasa, tumechukua, tumefanya comeback na Irizar pia tumelinunua ili kuwaonyesha, kwa sababu Yanga na Simba utamu wao ni kutambiana. Kwa hiyo kama hivyo ambavyo wanavyotambiana, shangwe full burudani.
Tutazungumza ahadi ambayo imeahidiwa na imetimizwa, ambazo ni mara chache sana kuzishuhudia wa viongozi wanaahidi na kutimiza. Twende sasa kwenye ujumbe ambao mashabiki wa Simba wameutuma kwa uongozi wa Simba kwenye kile ambacho kimetokea hapo jana.
Okay, kuhusiana na ujumbe ambao mashabiki wa Simba wameutuma ni kwamba wana hamu na shauku ya kurudisha utawala wao, kurudisha mataji. Sio vizuri eh? Maana yake ni kwamba wamechoka kukaa bila nini? Bila mataji. Wamechoka kutaniwa na watanzao wa jadi Young Africans. Wamechoka maisha ya kila siku kuhaidiwa vitu alafu vitu havifanyi nini? Havitekelezwi. Ujumbe waliotuma mashabiki wa Simba jana una pande hizi:
Mbili.
kiuchumi na mafanikio ya klabu. Kiuchumi, ujumbe waliotuma mashabiki wa Simba ule ni mtaji ambao Simba wanapaswa kuutumia. Hebu fikiria wale mashabiki wote wale, Ukitengeneza system nzuri ya kutumia ule mtaji wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, Simba haiwezi kulialia kuhusiana na masuala ya kifedha. Niamini mimi. Simba, utumie vizuri. Jaribu kutengeneza mfumo mzuri wa wanachama, tengeneza mazingira mazuri ya ulipaji ada, tengeneza mazingira mazuri ya kuweza kushawishi makampuni waonyeshe kile ambacho kilichotokea jana. Kuna picha moja ilipigwa pale Msimbazi, ulikuwa ni utitiri. Waonyeshe makampuni kwamba huu ndio ukubwa wa Simba. Hakuna kampuni ambayo itaacha kukuamini wewe, ili mradi kuwe na integrity. Sio vizuri eh? Yaani ili mradi kuwe na integrity, kwa maana ya kwamba kampuni ikija kuwekeza fedha zake kama jinsi ambavyo walivyowekeza makampuni tofauti tofauti Simba, basi kuwe kuna mrejesho sahihi na kusiwe kuna makando kando. Hiyo ni engo ya kiuchumi ilionyesha kwamba Simba ni klabu tajiri, viongozi wakitumia ipasavyo mtaji wa mashabiki waliokuwa nao, mtaji wa wanachama. Jana waliiteka social media, ni level nyingine kabisa ya kutengeneza fedha. Sijui unanielewa vile Salome. Ujumbe wa pili walituma ya kwamba wamechoka arosto ya mataji, taji la ligi kuu wanalihitaji. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kufanya paredi na kujitokeza kwa wingi tu kwa kombe la CRDB tu ulikuwa ni ujumbe tosha ya kwamba wanahitaji makombe zaidi, kwa sababu wamekuwa na uchu wa muda mrefu wa kuchukua mataji. Wanawaonea gere watani zao wa jadi Young Africans. Young Africans mataji matano
Na watu walitembea nayo.
walitembea nayo, wakatamba na kombe, wametamba mara 4 hapa na kombe la TFF. Gere. Kwa hiyo ile arosto, mashabiki wa Simba wanaonyesha kutokuvumilia na ahadi zisizokuwa na mwisho, wanahitaji mataji zaidi. Nafikiri ndio ujumbe ambao waliweza kuutuma jana, lakini pia ujumbe wa kiuchumi pia waliweza kuutuma pia jana, kama jinsi ambavyo nilivyofanya nini nilivyoeleza.
Sawa. Hebu twende sasa hapa. Paredi ya Jumamosi ya Young Africans, ili paredi yao inoge lazima wapite Msimbazi. Yes. Na Simba nao wakasema isiwe kesi. Hii paredi yetu ya CRDB lazima tupite Jangwani baada ya kuwa na ukame huo. Hii pia imeleta picha gani na inatuma ujumbe upi kwa baadhi ya mashabiki ambao wanachukulia kama mpira ni sehemu ya uadui kwa upande wao?
Ujumbe ni mkubwa sana ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa fair. Umeona eh? Ni fair play. Lakini pili, unatuma ujumbe, yani ukiziangalia zile parade zote mbili, ujumbe unaotumwa pale ni kwamba mpira sio uadui, ni burudani. Raha ya mpira ni kunange unune, uninange ninune. Ni kunange ni furahi, uninange ufurahi. Kwa sababu wewe shabiki upate hata thumni. Wanaopata fedha na kutengeneza utajiri ni wachezaji, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kuwapa burudani. Una haki ya kuwakosoa, una haki ya kuwazomea. Sijui unanielewa vizuri Salome? Yaani wale wachezaji pale kwa sababu wanalipwa mabilioni ya fedha, nyuma yao kuna kundi kubwa la watu limetengeneza uaminifu, nyuma yao kuna kundi la watu linawashangilia wanapofanya vizuri, lakini wajue kuna kundi la watu litawazomea na kuwakosoa, kwa sababu hili kundi la watu halipati chochote. Wanahangaika kwa kutafuta fedha zao, wanaenda kutoa mlangoni kama kiingilio, ama wanaenda kibanda umiza, ama wanalipa vifurushi vya vingamuzi kwa ajili ya kuangalia ile burudani na kufurahisha nafsi zao. Yanga ikishinda, Simba ikishinda, wao ndio burudani. Yanga ikifungwa na Simba, Simba ikifungwa na Yanga, ndio burudani yao. Sasa kuna mashabiki ambao hawajui maana ya mchezo wa mpira wa miguu. Kuna mashabiki ambao mimi nawataga mashabiki wapya.
Mashabiki wa 2025, 2024. Alafu kuna wale mashabiki wa hamasa za Haji Manara. Si mnaelewa vizuri eh? Na kuna wale mashabiki wa kurithishwa timu. Unajua kuna shabiki mwingine alimuona baba ni Yanga au mama ni Yanga au mama ni Simba, baba ni Simba, na yeye akawa huko. Aliona utani utani tu watu wanashangilia tu mtaani na nini, na yeye akajikita huko. Hakuwa na hobi wala mapenzi ya kupenda mchezo wa mpira wa miguu. Si mnaelewa vizuri? Kwa sababu ukiupenda mchezo wa mpira wa miguu, haya ninayoyaongea utayajua na utayafuatisha. Sasa hao mashabiki wa namna hiyo kwenye mpira wetu wamejaa kibao. Yaani wanafuata mkumbo hivi. Hao ndio wamekuwa wakileta shida. Si mnaelewa vizuri? Kwa mfano injury juzi hapa Pacome Zouzoua. Kila mtu aliona ni injury mbaya. Lakini mapokeo yao si unaona kwa yule Wahabi, yule mchezaji wa JKT. Si umeona wale mashabiki wale ambao hawajui mpira, si umeona mapokeo yao yalikuwaje?
Yes, niliona. Yes. Pale pale uwanjani.
Pale pale uwanjani, angalia maneno anayozungumza. Mpelekee maiki shabiki umsikie maneno anayozungumza, tutajua huyu ni mshabiki wa mpira, shabiki wa mwaka 2024 2025, shabiki wa hamasa za Haji Manara ama shabiki wa timu za kurithi.
Hamasa za Haji Manara.
Haji Manara kipindi chake hapa katikati alikusanya mashabiki kijiji, akasababisha mpaka hadi wengine kutoka Bongo Movie, wengine kutoka wakaingia wote wakaanza kushabikia Simba na, kwa sababu walikuwa wanashabikia sio mpira, Simba na Yanga.
Naelewa. Wengi sana. Kaingia wote, yes. Simba na Yanga.
Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo wale wanatumiwa ujumbe ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio uadui. Yaani mimi nikikutania, nikikusema, nikikukosoa, sio kwamba nakuchukia. Kwa sababu hata nikikuchukia, kwa mfano mimi niichukie labda Simba au Yanga, nafaidika nini?
Kusaidia nini?
Niipende Simba au Yanga, nafaidika nini?
Vipi?
Si mnaelewa vizuri? Sipati chochote. Kwa yani kuna baadhi ya vitu wewe mwenyewe tu kwa kutumia tu akili ya kawaida, common sense, unaweza tu ukachanganua na kuelewa. Kwa hiyo lile paredi lilikuwa linatuma ujumbe mzito sana kwamba bwana, sisi tunaweza tukapita Msimbazi tukawatania, ndio raha. Sasa pale raha Yanga wanafurahi, unaona kwa mfano kama Ally Kamwe anachukua kile kikombe anawarushia pale, anaona watu wa Simba wanavyoumia, anasikia raha pale. Simba na wenyewe wameweka skrini pale, wanaonyesha goli la Chama. Yanga wakiangalia, usimuona mpaka Atola kwa Siawa mpaka naye akawa anafanya hivi.
Asione.
Imemwingia. Si mnaelewa vizuri? Ile inafanya uone mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa utani, watu kufurahi. Ukiumia wewe, mimi ndio furaha yangu. Simba wamepita pale Jangwani, Ahmed Ally kainuka pale anachukua kombe, wanashangilia. Yeye Shomari Kapombe wanashangilia, watu wa Yanga wamekaa wanaangalia pale. Utani, unajua sio kupigana matusi ili weje. Kuna shabiki mwingine, yani kuna mashabiki ni wajinga kweli kweli. Shabiki unalikuta yani sijui limetokea, lishashiba magimbi huko, halijui hata mpira, lenyewe ni kutukana tu matusi, ni kugombana, ili weje. Lile paredi pale lililopita Msimbazi na lililopita Jangwani linawafundisha mashabiki maandazi. Mashabiki walioingia kwenye mchezo wa mpira wa miguu 2024 2025, mashabiki wa hamasa za Haji Manara, mashabiki wa timu za kurithi, ustaarabu wa mchezo wa mpira wa miguu na kuwakumbusha ya kwamba mpira wa miguu ni fair play na burudani, sio ugomvi.
Sawa, twende kwenye hitimisho pale la Coco Beach kwenye paredi ya Simba. Simu iliita ya Mohamed Dewji tajiri.
Tajiri huyo.
Na moja ya kitu ambacho alikizungumza, malengo yake makubwa ni kuiona Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na ndicho kilio chake muda mwingi na ahadi yake kuifikisha Simba nchi ya ahadi hasa kwenye michuano ya kimataifa, na amewaahidi wana Simba watafurahi zaidi.
Mimi namuamini sana Mohamed Dewji. Namuamini kwa sababu nakumbuka Simba ilipokuwepo na yeye alipokuja akaipeleka, trust me, ni kwa sababu tu kuna migogoro fulani hivi wanapitia wao kwa wanapigishana shoti wao kwa wao. Lakini kama wangekuwa wamenyooka hivi, au mimi naamini mfumo wa klabu ya Simba ungekuwa ni wa umiliki wa mtu mmoja kwa fan base walokuwa nayo, simula vizuri, Kwa ushawishi pia waliokuwa nao, trust me, swala la kufika fainali la CAF Champions League lingekuwa lilishafanyika muda mrefu sana. Kinachoikwamisha Simba na ahadi ya Mo Dewji kutokutimia kufika labda fainali labda ya CAF Champions League ikibidi na kuchukua labda ubingwa wa CAF Champions League. Simba ni klabu ya wanachama, ni klabu ambayo watu wengi wanaongea, ni klabu ambayo watu wengi wanataka kunufaika. Hapo sasa utakutana na majungu, sio vizuri eh? Hapo utapigwa vita. Kuna watu wana tamaa. Tajiri anaweza akaweka mzigo, watu wasajili, watu wakapita nao kama upepo. Kuna watu wanaweza wakapewa nafasi fulani, mwenyewe mkafanya kitu fulani, wao wakafanya chini ya kiwango, labda kwa mfano kama sajili, nendeni mkafanya sajili, ndio ile unaenda unaletea watu wakina sawa dogo. Sio vizuri eh? Kwa hiyo mimi namuelewa sana Mo Dewji na namuamini ya kwamba ana uwezo wa kuifanya Simba Sports Club kuweza kufika kwenye hizo level ikiwezekana za kuchukua labda CAF Champions League ama kufika hata finali. Lakini changamoto nayo kutana nayo ni yale makundi, kelele hapa katikati zilikuwa nyingi. Yaani hakuna huo umoja ya kumsupport kusema bwana huyu twende naye sasa tumpushi, anatoa fedha zake na nini, heshima ile iwepo. Ndio kwanza kuna baadhi ya watu wanamdharau. Kuna mtu mwingine anauza tu mbilimbi. Sio vizuri?
Anamkosoa tajiri.
Yaani anaweza akazungumza maneno mpaka akasema huyu jamaa utafikiri yeye labda alishawahi kutoa hata bilioni 1 tu au milioni 5 tu kwa ajili ya kuchangia tu Simba iweze kufanya vizuri. Kumbe ni shabiki amekaa zake Manzese kwa Mtogole, umeona? Amekaa zake labda Mbagala zake pale Buza kwa Makibonge, kazi yake kushabikia na kupiga soga tu. Football inaendeshwa na fedha, fedha nyingi. Ili somo nimeshalizungumza sana. Ndio maana unaona kina Sheikh Mansuri wameenda kuwekeza pale Manchester City wanafanya vizuri. Baada ya kuwekeza Sheikh Mansuri, Man City ilikuwa ni kitimu cha kawaida mno Uingereza pale. Cha hovyo tu. Lile jiji la Manchester pale, Manchester United ndio walikuwa wanatamba. Ila alipokuja Sheikh Mansuri utawala ukapinduka.
Ukapinduka.
Akamleta Pep Guardiola. Manchester City wamechukua mataji 6 ya EPL. Fedha. Chelsea alipokuja tu Roman Abramovich, kila kitu kikabadilika. Haya, kaondoka, unaona mataji mpaka yakawa yamepotea. Wanahangaika sasa hivi Chelsea. Sio vizuri. Kama tajiri Mo Dewji anachokiongea anakimaanisha kutoka ndani ya moyo wake, kwa sababu anaipenda Simba. Huo ndio ukweli. Anaipenda Simba. Lakini katika kuipenda Simba watu wengi ambacho wanachokosea, watu wanataka Mo Dewji atoe fedha kama hisani.
Kama anasaidia.
Hapana, hakuna kitu namna hiyo. Football ni business. Hata kama mimi naipenda klabu fulani, siwezi kutoa tu eti ili mradi tu. Hapana, hakuna kitu namna hiyo. Sio ndondo. Kwa sababu yeye ni mfanyabiashara na anaipenda ile klabu, yes, lazima anufaike. Sasa watu wanataka toa, atoe. Hakuna kitu namna hiyo. Wewe unaweza ukatoa. Haya basi toa wewe. Uone shughuli yake. Si vizuri?
Hata laki ngumu tu kutoa.
Laki. Kuna
Jezi tu mtihani.
kulipia tu kadi za wanachama. Si ndio chama la mashabiki la wanachama?
Ibebe timu sasa.
Watu sasa wachangie zile ada za wanachama ili klabu iendeshe. Unaweza ukashangaa Simba wana takriban mashabiki karibia 15,000 plus. Hiyo unashangaa mashabiki ambao labda wanachangia kadi labda 200,000 kwenye karibia mashabiki na wanachama milioni 15. Alafu ukikaa unalalamika. Football ni gharama, Salome. Nenda kaangalie budget ya Mamelodi Sundowns ambao unataka kwenda kushindana nao klabu bingwa barani Afrika. Nenda kaangalie budget ya Al Ahly. Nenda kaangalie budget labda ya FAR Rabat. Nenda kaangalie budget ya Orlando Pirates. Nenda kaangalie budget labda ya RS Berkane. Alafu jilinganishe na wewe.
Unaweza kukompiti nao wale? Ndio hapo unarudi chini unatengeneza mradi, ndio kama hivi. Ikitokea kwa mfano kama hivi Simba, simuona sasa hivi wametengeneza timu nzuri. Simba wametengeneza timu nzuri. Wanaweza wakaibakisha hii timu. Wakifanikiwa kuibakisha sasa ndio unakuta wanafanikiwa, wanafanya vizuri. Baada ya hapo wanakuja wakubwa, Libasse tunaondoka, Oura tunaondoka. Wanaanza na upya kutengeneza nini? Kutengeneza timu. Lakini huwezi kwenda Mamelodi Sundowns ukachukua mchezaji kirahisi, na ukimchukua mchezaji pale watakuzia bilioni 10, bilioni 20. Na wenyewe wakienda sokoni wanaenda kumchukua mchezaji bilioni 8. Si umeelewa vizuri? Ndio level.